Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Asha Hamadi Hassan, nasomesha madrasa Bidayatul Muminina Mchanga wa Kwale, ni mwalimu mkuu. Madrasa yangu imeanza mwaka 1998 ikiwa na wanafunzi wanane, lakini mpaka sasa tumesajili wanafunzi 125. Walimu wangu ni walimu watatu, mmoja mwanamke na mmoja mwanamume. Kwa hivyo madrasa ina walimu watatu, wanawake wawili na mwanamume mmoja. Mafanikio ya madrasa, tumefanikiwa kusomesha wanafunzi na kutoa kupeleka nje wanafunzi wawili, mmoja yuko Mahadi Junaidi Zanzibar na mmoja yuko Algeria, wanaendelea kusoma. Yule mwaka wa tano kasharudi, lakini bado kwa kilikizo tu atakwenda tena, na wa Algeria bado yuko anaanza mwaka wa kwanza sasa. Lakini vile vile mafanikio yetu ni kuwa alhamdulillah, watoto madrasa wanakuja vizuri, wale wadogo wadogo ambao mnawaona hapa pamoja na wanawake. Lakini vile vile madrasa imefanikiwa kutoa watoto wanafunzi kama watatu na wao ambao wameshafungua madrasa zao, ambalo ndilo lengo letu kuu, kupata wanafunzi ambao na wao watafungua madrasa zao waendeleze dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini changamoto zetu ni kuwa wazazi hawana mashirikiano na wanafunzi na walimu, kwa vile madrasa yetu ni kongwe, ni ya zamani, lakini tutaiita ni changa kwa sababu hatupati yani mahitajio ya kilazima. Sisi tu watu tunaosomesha wanawake hapa na mwanamume mmoja arukaruka na muda aje, lakini riziki zetu twategemea huenda labda tutapata kwa Mwenyezi Mungu kutoka kwa wazazi wa wanafunzi, watatupa chochote, lakini mpaka ikifika mwisho wa mwezi, wakati tumekatibiana kama kila mwezi watoe shilingi 1000 kutusaidia, basi ni matatizo pesa hiyo kupatikana, ambayo tunatarajia huenda wakitupa tutapata angalau ile sabuni tu ya kwenda kufulia nguo zetu. Lakini vile vile watoto ambao tunatarajia ni wakubwa wa kuendesha madrasa hii watatusaidia na sisi tupumzike, tusomeshe baadhi ya mambo mengine tu, kwa kuwa tushakuwa tena watu wazima, lakini hatupati, watoto wanaondoka wanakimbia. Kama mnavyoona watoto ni wengi sana hawa, wengine bado hawajaja, wanatoka kwenda kujisaidia kuswali, lakini bado hawajarudi. Lakini watoto wakubwa mnaoona ni hapa watatu tu, wapo wengine kama wafika saba hawa wanawake, lakini wanaume hatuna, ni wawili peke yao ambao wanahudhuria madrasa rika hizi. Wakifika watoto darasa la sita, darasa la saba hatuwapati tena. Wazazi tuwaita vikao hapa, njoni tujadili hili hili hao watoto, lengo letu tupate watoto wakubwa ambao wataendeleza madrasa na watanyanyua dini yetu. Lakini kwa kweli wazazi hawaji, waja wachache, na ujumbe wetu haufanikiwi kufikia. Kwa maana hiyo ndio matatizo yetu tulionayo au changamoto letu tulilonalo.
Haya, asante sana. Na sisi leo tumekuja hapa kutoka jumuiya ya Al-Iman ambayo ipo nchini Uingereza, ambayo imekusanya sadaka hizi ambao walofanya ni kule tuna madrasa kama nyinyi hivi, na wale wanafunzi wa madrasa wamejitolea kukusanya sadaka zao ili kuja kusaidia madrasa kama hizi ambazo zinahitaji msaada kusema ukweli, na wameleta msaada wa misahafu kama unavyoiona hii hapa. Kuna misahafu hapa, kuna juzuu, kuna rubu Yasin, kuna zile juzuu tatu ambazo wameleta kama ni sadaka yao kuja kusaidia katika madrasatu Alhidayatul Mu'minin. Sijui una neno gani la shukurani la kuwapa hawa walokuja na msaada huu leo?
Neno langu la shukrani kwanza, alhamdulillah, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na kuwashukuru wao, kwani Mwenyezi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema asimshukuru mwenzake basi amshukuru Mwenyezi Mungu.
Naam.
Twawashukuru sana kwa vile umetuambia kama ni wanafunzi, twaomba Allah awazidishie elimu, awape elimu yenye manufaa na wazidi kutoa sadaka zao kwa kheri inshallah, na Mwenyezi Mungu awakubalie sadaka hizo, na inshallah pamoja nasi akatutie peponi inshallah, atakatukutanisha tukiwa wadugu
Man la yashkuru nnasa la yashkuru Allah. Naam. Amin. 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 Insha Allah. Amin. Haya.
huko aljanna inshallah.
Haya, asante sana.
Kwa hivyo na nyinyi vile vile mlioleta misaada hiyo ambayo ni kama wajumbe, inshallah Allah akuzidishieni kheri, akulipeni kheri inshallah, akuzidishieni ucha Mungu, awasameheni makosa yenu na akuwepeshieni kheri popote mtakapokuwa.
Amin. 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 Haya.
Asante sana, tumeupokea msaada, shukrani.
Haya. Afwan.